Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam habibina almustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo insha Allah nitakusomesha swala ambayo unatakiwa uisali usiku wa Ramadhani ya 13, yani Ramadhani ya 13 usiku utaiswali swala hii insha Allah, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi katika kila mambo. Anasema al-lailatu thalitha ashara, usiku wa 13, yusalli ashara rakaatin, utaswali rakaa 10. Yaqra'u fi kulli rak'ati, katika kila rakaa moja, bi ummi alqur'ani, utasoma alhamdu mara moja, wa idha jaa nasrullahi mara moja, yani saba marati, mara saba. Kwa usiku wa 13 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani utaswali rakaa zako 10 kama kawaida, utaswali rakaa mbili mbili, utatoa salamu mpaka zitimie rakaa zote 10 kama vile salatu tarawih. Nia utanuia hivi: nawaitu usalli rakaataini salatu lailatu thalithatu ashara min shahr Ramadan. Narudia, nawaitu usalli rakaataini salatun lailatu thalitha min shahr Ramadan. Ukishatia nia yako hiyo, raka yako ya kwanza mpaka raka ya mwisho utasoma alhamdu mara moja, sawa na idha jaa nasrullahi wal fath mara saba, wa qul huwallahu ahad mara saba. Utasoma sura hizo kwa kila raka. Utasoma alhamdu mara moja, idha jaa nasrullahi wal fath mara saba na qul huwallahu ahad mara saba katika rakaa zote 10. Kila rakaa lazima ufanye hivyo. Wa yaqra'u hadha ad-du'a ba'da salam. Ukishamaliza kutoa salamu rakaa zote 10, ushamaliza rakaa zote 10, utasoma dua hii: Allahumma tahhirni fihi min adh-dhunubi wal aqdar wasabbirni ala kainati al-aqdar wawaffiqni littuqa wa suhbati al-abrar biaunika ya qurrata uyuni al-masakin. Narudia tena dua: Allahumma tahhirni fihi min adh-dhunubi wal aqdar wasabbirni ala kainati al-aqdar wawaffiqni littuqa wa suhbati al-abrar biaunika ya qurrata uyuni almasakin. Narudia tena mara tatu: Allahumma tahhirni fihi min adh-dhunubi wal aqdar wasabbirni ala kainati al-aqdar wawaffiqni littuqa wa suhbati al-abrar biaunika ya qurrata uyuni almasakin. Nini tafsiri ya dua hii? Dua hii tafsiri yake unasema: Allahumma, e Mola wangu, tahhirni fihi min adh-dhunubi, nitoharishe mimi kutokana na madhambi, wal akdhari, na unitoharishe kutokana na uchafu, wasabbirni, na unipe subra, ala kainati al-aqdhar, kwa machafu yale ninayofanyiwa, nipe subra kwa machafu yale ninayofanyiwa. Lakini pia wawafiqni lituqa, na uniafikishe niwe mcha Mungu, wa suhbatil abrari, na nifatane na waja wema, biaunika, kwa msaada wako, ya qurrata uyuni, ewe kitulizo cha macho, almasakini, kupitia maskini. Hiyo ndo dua ambayo unatakiwa uisome katika usiku wa 13 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya yote uliyoomba hapa, insha Allah Mwenyezi Mungu atakupa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufanya hivi kila siku, Mwenyezi Mungu atakubariki na utapata maisha mazuri sana. Tumwombe Allah tufanye pesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.